Baada ya ushindi wa goli 3-2, kikosi cha Simba kimeondoka hilo jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Dodoma kwa kabili wale mazabibu wa Dodoma Jiji, mchezo ambao utakachezwa weekend hii katika uwanja wa Jamhuri. Akizungumza hii leo jijini Dar es Salaam, afisa habari na meneja mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ameweza kuweka wazi mikakati yao kuelekea katika mchezo huu, huku akiwatoa hofu mashabiki kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa weekend hii. Aidha, Ahmed Ally amejibu kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika mchezo dhidi ya Mbeya City, ambapo mchezaji na nyota kipenzi cha Simba Sports Club Clatous Chota Chama aliweza kutolewa mnamo dakika ya 30 ya mchezo na kocha Robertinho Oliveira kuwa ni moja ya mchezo. Ahmed Ally ameweka wazi na kuwatoa hofu mashabiki kuhusiana na tukio hilo, huku akiwataka kuwa na subira katika kipindi hiki ambacho kocha anafanya maamuzi yake kuhakikisha kwamba wana Simba wanapata furaha.
Tension ni kubwa, pressure ni kubwa, lakini we are Simba Sports Club. Kila uwanja ni uwanja wetu wa nyumbani. Jamhuri ilijengwa kwa sababu ya uwepo wa Simba Sports Club, kwa sababu Dodoma ni ya juzi tu. Huwezi kusema Jamhuri ilijengwa kwa sababu ya Dodoma Jiji, lakini Jamhuri ilijengwa kwa sababu ya uwepo wa Simba Sports Club. Na sisi tunahesabu kama tunakwenda nyumbani kwetu Jamhuri, tunakwenda kuwafurahisha wakazi wa nyanda ya katikati hapo, kwa maana Morogoro, Dodoma, Singida, wote wanakuja kuenjoy boli. Of course, pressure ni kubwa kwa sababu tunaelekea ukingoni mwa ligi, mechi zinakuwa ni ngumu, kila mmoja anapambania malengo yake, lakini sisi kama Simba malengo yetu yanapaswa kuwa mbele zaidi ya malengo ya timu nyingine. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu na hatukioni cha kutuzuia kupata alama tatu. Of course mechi ni ngumu, na ukizingatia tunawakosa baadhi ya watu wetu muhimu, kumkosa Muzamir Yasin kwenye nyakati kama hizi, kumkosa Sadio Kanouté kwenye nyakati kama hizi, kumkosa Joash Ochieng Onyango kwenye wakati kama huu, unakuwa na mechi ngumu kweli kweli, lakini waliopo wana jukumu la kudhihirisha kwamba kwa nini wako Simba Sports Club. Kwa hiyo ni imani yetu wana Simba kwamba tunakwenda kuwa na mchezo mzuri na kupata matokeo chanya.
Kumekuwa na wakati tofauti ama vitu tofauti kwa mashabiki pale katika sehemu tofauti unapoenda. Umewaandalia nini mashabiki wa pale Dodoma ambao wanaishabikia Simba?
Kwanza ni kwa mara ya kwanza semaji la CAF, semaji la Dubai, na kwenda Dodoma nikiwa msemaji. Wakati na join Simba mwaka jana, tayari Simba ilikuwa imeshacheza mchezo wake dhidi ya Dodoma Jiji na tulishinda goli 1-0, goli la Meddie Kagere. Kwa hiyo wakati mimi na join tayari timu ilikuwa imeshakwenda Dodoma. Hii ndo kwa mara ya kwanza na kwenda Dodoma nikiwa msemaji. Kwa hiyo wana Simba wa Dodoma wanakwenda kuliona semaji lao likitua makao makuu ya nchi, na niwaambie tu kwamba nimewaletea raha kweli kweli.
Semaji, umeeleza kwamba pressure ni kubwa kutokana na namna ambavyo ligi inaelekea ukingoni. Tujalie hali za wachezaji, hali yao iko vipi ukilinganisha pia kuna mjumuiko wa nyota wengine wapya wanakwenda kuanza safari ya kuitumikia wekundu wa Msimbazi Simba?
Hapo sijaelewa wanazungumzia ari ipi? Yani ari ya kifedha, ari ya kiafya, au unazungumzia hari kwa maana ya mzuka?
Ari kwa maana morali ya timu, morali.
Morali.
Wanasema ari.
Morali, mzuka na muku ya wachezaji wa Simba daima huwa inakuwaga iko hai, kwa sababu ukichezea timu kubwa kama Simba, maana yake ni kwamba every siku unapaswa kuipa Simba kitu kikubwa. Kwa hiyo wachezaji wana hiyo mentality ya kwamba wana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba ari yao inakuwa positive kila wakati ili kuisaidia Simba Sports.
Sasa semaji, kuna mengi ambayo yaliendelea nje ya uwanja baada ya mchezo dhidi ya Mbeya City. Natamani kufahamu kila ambacho wewe unakizungumza baada ya yote ambayo yanasemekana, wengine wakisema kile ambacho alifanya kocha ni makosa, yale ambayo amefanya Aishi Salum ni makosa. Wewe unatoa neno gani kwa wale ambao kwa yale ambayo yanazungumzwa hivi sasa
Sasa ungeenda moja moja, maana umejumuisha.
kuhusiana na Clatous Chota Chama kutolewa mapema? Watu ambao kuna wale ambao wanasema haikustahili kutolewa kwa muda ule kutokana na Chama kuwa ni mchezaji nyota wa kikosi, na wewe ni mmoja wa watu ambao pengine haukufurahia Chama kutolewa kwenye dakika za mapema.
Kwanza, duniani hakuna mchezaji asiyefanyiwa mabadiliko. Dunia nzima kuna nyota wakubwa wakubwa, lakini huwa wanafanyiwa mabadiliko. Yote kwa yote, mabadiliko ya dakika 90 yanamhusu mwalimu mkuu, yanasimamiwa na mwalimu mkuu.
Anapokuwa uwanjani pale, kiongozi wetu anakuwa ni mwalimu wa timu husika. Yaani wakati tunacheza ile mechi, mwalimu kiongozi wa Simba kwa wakati ule alikuwa ni Robertinho, na kiongozi kwa upande wa Mbeya City alikuwa ni mwalimu wa Mbeya City. Yeye kwa wakati huo ndio ana mamlaka ya kufanya chochote. Maoni yanakubaliwa na maoni yanaruhusiwa kwenye shughuli ya watu wengi, lakini mwisho wa siku unabaki kuheshimu maoni ya mwalimu. Mwalimu Robertinho kwa utaalamu wake na uzoefu wake aliamini ya kwamba pamoja na ubora wote aliokuwa nao mwamba wa Lusaka, lakini mechi hii kwa hapa ilipofika hastahili tena kuwepo uwanjani, wacha nifanye mabadiliko. Unaweza ukaumia unavyoweza kuumia, lakini jukumu lako la msingi ni kuheshimu maamuzi ya mwalimu, kwa sababu yeye kuna ambacho amekiona very positive na amefanya maamuzi hayo magumu, na hatimaye Simba imepata ushindi. Kipi kilichokuwa bora? Tubaki uwanjani na Chama alafu timu isipate matokeo, ama Chama atolewe na mwalimu alafu timu ipate matokeo? Na nichukue nafasi hii kwa kukumbusha wana Simba, ifikie mahala tuwe na mapenzi na Simba na sio mtu mmoja moja na sio mtu binafsi. Mwalimu anapofanya maamuzi, anafanya maamuzi kwa maslahi ya timu, hafanyi maamuzi kwa maslahi ya mtu binafsi, hafanyi maamuzi kwa sababu ya kumkomoa mtu. Ni mwalimu huyu huyu ambaye alipanga lineup siku moja kabla akampanga Clatous Chota Chama, na mwalimu huyu huyu akamwanzisha Chama ndani ya dakika 30 akaona alichokifanya kinatosha, wacha niongeze mwingine aje kucheza. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tupunguze mihemko. Hakuna mchezaji asiyefanyiwa mabadiliko duniani, lakini mchezaji anaweza akawa bora to the maximum, anaweza akawa bora kweli kweli kama alivyo Chama. Tunakubaliana wote kwamba Chama ndiyo mchezaji bora kuwahi kutokea katika ligi ya Tanzania, lakini mwalimu ana mamlaka ya kuona ya kwamba huyu leo hayuko timamu, ama wapinzani hii leo wamekuja na mbinu bora za kumzuia Chama. Kuendelea kumwacha uwanjani maana yake ni kuikaba timu. Mwalimu ana mamlaka ya kufanya mabadiliko. Tumwache mwalimu afanye mabadiliko anayofanya, akikosea tuamke naye, lakini akifanya mabadiliko ambayo yanakwenda kuipa timu ushindi tumpongeze. Kelele zimekuwa nyingi sana, na niwaambie tu wana Simba ya kwamba haina faida. Tumemwamini mwalimu, tumemkabidhi timu mwalimu, tumejiridhisha kwamba mwalimu anajua, anaweza, tumwache afanye kazi. Hatukatazi watu kutoa maoni, lakini isiwe extremely, isizidi kiwango cha kawaida, kwa sababu tumelaumu siku ya mchezo, tumelaumu baada ya mchezo, tumelaumu kesho yake baada ya mchezo, mpaka hii leo mtu anauliza kwa nini Chama alitoka. Yes, mwalimu ana haki ya kumtoa Chama na kumtoa mchezaji yeyote ambaye mwalimu anaona ya kwamba hapa alipofika mchango wake unatosha. Siku ile Chama aliingia akafanya kazi alotumwa kwa dakika 30, mwalimu akaona inatosha, wacha apumzike, aingie na mwingine atoe mchango wake. Simba tukaondoka na ushindi wa magoli 3. Unataka nini tena mwana Simba?